السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحابته الغر الميامين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. جعلني الله وإياكم من أهل البشرى الذين قال فيهم: فبشر عباد الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه أولئك الذين هداهم الله وأولئك هم أولو الألباب. طبتم وطاب مجلسكم وتبوأتم من الجنة منزلا. يقول الحق تبارك وتعالى: ألم تر إلى الذي حاج إبراهيم في ربه أن آتاه الله الملك إذ قال إبراهيم ربي الذي يحيي ويميت قال أنا أحيي وأميت قال إبراهيم فإن الله يأتي بالشمس من المشرق فأت بها من المغرب فبهت الذي كفر والله لا يهدي القوم الظالمين. Suratul Baqara aya nambari 258. Aya hii tuliyotangulia kuisoma ndiyo aya ya majlisi ya leo biidhnil bari tabaraka wa taala, katika mwendelezo wa kuifasiri sura hii, Suratul Baqara. Awali kama ilivyo kawaida, tupate tafsiri ya mukhtasar ya aya hii. Alam tara ila alladhi hajja Ibrahima fi rabbih, je, hujaona ewe Muhammad habari za kustaajabisha kushinda habari za huyu bwana ambaye alihojiana na Ibrahim kuhusiana na Mola wake. Anatahu Allahu almulk, kwa kule Allah kumpa ufalme. Idh qala Ibrahim rabbi alladhi yuhyi wa yumit, pale Ibrahim aliposema kumwambia bwana huyo, hakika Mola wangu ni yule ambaye anahuisha na anafisha. Qala ana uhyi wa umit, huyu bwana naye akasema na mimi pia nahuisha na nafisha. Qala Ibrahimu fa inna Allaha yati bishamsi min almashriqi, Ibrahimu akasema katika kuendelea na mjadala, hakika Allah azza wa jalla analichomoza jua kutoka mashariki, fati biha min almaghrib, basi wewe lichomoze na lilete jua kutoka upande wa magharibi. Fabuhita alladhi kafar, akatayahari mkanushaji na huyu aliyekufuru. Wallahu la yahdi alqauma adh-dhalimin, na kwa hakika Allah azza wa jalla hawaongozi na kuwaongoa watu ambao ni madhalimu. Aya hii inasimulia kisa miongoni mwa visa vyenye mazingatio makubwa sana ndani ya Qur'an. Na kisa hiki ni vita baina ya kufur na tauhid, vita baina ya uongofu na upotevu. Na sunna ya Allah azza wa jalla ameahidi kuwa yuko pamoja na watu wa haki, yuko pamoja na waumini. Ndio maana alimamu Abu Hayyan alayhi rahmatullahi ta'ala katika kueleza mahusiano ya aya hii na aya iliyotangulia akasema, tukumbuke aya iliyotangulia ambapo ni aya ya 257. Allah azza wa jalla ameeleza kuwa watu wamegawanyika makundi mawili, awliyaur rahman wa awliyau shaitan, vipenzi wa Allah azza wa jalla na vipenzi wa shaitan. Allahu waliyul ladhina amanu yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur walladhina kafaru awliya'uhum at-taghut yukhrijunahum min an-nur ila adh-dhulumat. Mawali wa Allah azza wa jalla wako pamoja na Allah. Allah anawanusuru, Allah anawatetea, Allah anawatia nguvu. Walladhina kafaru, na makafiri, awliyauhum at-taghut, vipenzi vyao wenzao ni mataghut, mashaitani. Vita baina ya mawalii wa Allah azza wa jalla na mawalii wa shaitan. Kwa kuwa Allah yuko pamoja na mawalii wake, vipenzi vyake, waumini wake, la shaka nusra ya Allah itakuwa pamoja na waumini. Kwa hiyo baada ya Allah azza wa jalla kutueleza haya makundi mawili na kuwa yeye yuko pamoja na waumini, aya hii inaeleza picha halisi Ya jambo ambalo liliwahi kutokea na kweli ikaonekana nusra ya Allah maa ibadihi almu'minin, iko pamoja na waja wake waumini. Kwa hiyo wanasema ahlul ilmi alayhim rahmatullahi ta'ala, haya hii ambayo inaelezea kisa cha huyu bwana ni kama vile muendelezo kwa mfano sasa unaoweka bayana kwamba kweli Allah azza wa jalla ni waliyu alladhina amanu, na kweli alladhina kafaru awliyauhum at-taghut. Na katika yale ambayo Allah amewapa mawali wake ni pamoja na kuwanusuru, inna lanansuru rusulana walladhina amanu fil hayati dunya. Kisa hiki leo ambacho tunakwenda kukisimulia kwa mukhtasar ni miongoni mwa visa ambavyo tumewahi kuvisikia sana. Ni kisa cha bwana mmoja maarufu anaitwa Namrud au Numrud, na wengine wanatamka Numrud bidhal, na matamshi yote mawili ni sahihi, Numrud bidhal au Numrud bidal, herufi ya mwisho ima dal au dhal. Numrud ni mmoja katika wafalme wakuu wanne waliowahi kuitawala dunia. Al-Imam Mujahid ibn Jabr alayhi rahmatullahi ta'ala, mwanafunzi wa Abdullah ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhuma, anasema, na haya maneno ameyataja Al-Hafidh ibn Kathir fi tafsirihi, anasema malaka dunya mashariqaha wa magharibaha arba'a, waliomiliki hii dunia kwa ncha zake mashariki mpaka magharibi walikuwa ni wanne. Wafalme ambao ufalme wao ulikuwa mkubwa kiasi ya kwamba umeenea dunia nzima walikuwa ni wafalme wanne, mu'minani wa kafirani. Wawili walikuwa waumini na wawili walikuwa makafiri. Wawili walikuwa waumini na wawili walikuwa makafiri. Bali wanaeleza ahlul ilmi alayhim rahmatullahi ta'ala, kwenye hawa wanne mpaka sasa hapajawahi kutokea watano ambaye ufalme wake ulikuwa mkubwa kama ulivyokuwa mkubwa ufalme wa hawa wanne. Ama almu'minan, ama wawili ambao ni waumini, fa Suleiman ibn Daud wa Dhul Qarnain, ni Nabiyullah Suleiman ibn Daud pamoja na Dhul Qarnain. Na hawa wawili ambao ni waumini, zitakuja aya ambazo zitakuwa na munasaba moja kwa moja, tutawataja insha Allah taala, na tutaona namna gani ufalme wao ulikuwa ni ufalme mkubwa ulioenea kwenye ardhi. Wa amma alkafiran, ama wafalme wawili ambao ufalme wao ulienea katika hii ardhi na ni makafiri, Fanumrud, wa kwanza ni Numrud ambaye leo ndio tunakwenda kusoma sehemu katika habari zake na ukaidi wake. Wathani, na wa pili Bukhtunassar. Bukhtunassar huyu pia zitakuja aya ambazo tutamtaja insha Allah taala fi dhalikumul hin, kwa wakati huo, na wengi katika wanazuoni wanamtaja katika kufasiri aya za mwanzo mwanzo katika suratul Isra. Kwa hiyo tukifika maeneo hayo yamkini tukataja kisa chake na habari zake bishai'in min at-tafsil. Kwa hiyo leo natanawalu qissata hadha ar-rajul al-kafir alladhi tagha wa bagha, huyu kafiri mkubwa ambaye alichupa mipaka katika kiburi na kumkosea Allah azza wa jalla. Bezi yake ilikuwa ni Babil, Babylon. Alikuwa yuko pale na pale ilikuwa ndio bezi yake na ndiyo maeneo ambayo da'wa ya Nabiullah Ibrahim ilikuwa inafanyika. Kwa hiyo Allah azza wa jalla anatueleza leo majadiliano yaliyojiri baina ya nabiyuhu au nabii Ibrahim wa aduwihi Numrud, kati ya mtume wake kipenzi chake khalili wake Ibrahim na adui wa Allah azza wa jalla ambaye ni Numrud ibn Kan'an alayhi min Allah ma yastahiqu. Hii ni vita baina alhaqi wal batil, ni vita kati ya haki na batil, na Allah azza wa jalla siku zote yuko na watu wa haki. Wa in taakhara an-nasr, hata kama nusra itachelewa, lakini nusra ya Allah azza wa jalla iko na watu wa haki. Mara nyingine panaweza kutokea malumbano baina ahli alhaqi wa ahli albatil, ikaonekana kama vile watu wa batil wana izza, wana nguvu, wanasonga mbele. Yamkini kuna sehemu sisi tumeteleza na kuna utaratibu tumeukengeuka, kwa Sababu Allah ametuwekea utaratibu, ili mfaulu, ili mpate nusra yangu, fanyeni 1, 2, 3, 4, 5. Na aya ziko nyingi ndani ya Qur'an. Allah yuko pamoja nasi, lakini ili tuione nusra ya Allah azza wa jalla, Allah ametuwekea utaratibu. Mfano, ya ayyuhalladhina amanu in tansurullaha yansurkum, enyi mlioamini. Hapa tayari wanaoitwa ni waumini, lakini wanapewa maagizo ya ziada ili wapate nusra ya Allah. In tansurullaha yansurkum, mkimnusuru Allah, Allah naye atawanusuru. Tunajua maana ya nusra. Tukifika kwenye aya hizo tutakumbushana kwa ziada. Lakini pia kuna maelekezo mengine. Kwa mfano, ili tupate nusra ya Allah azza wa jalla, Allah anatuambia wala tanaza'u fatafshalu wa tadhhaba rihukum wasbiru inna Allaha ma'as sabirin. Hii ni maia ya nusra. Wala tanaza'u, msizozane, muwe kitu kimoja, msizozane, kwa sababu mtakapozozana fatafshalu, mtafeli, watadhhaba rihukum, na nguvu yenu itapotea. Umoja ni nguvu jamani, kwa mujibu wa aya hii. Kwa hiyo Allah anatuambia zaidi ya yote, ili mpate nusra muwe kitu kimoja, mkono mmoja, na mengine mengi tulioelekezwa na Allah ili tupate nusra ya Allah. Wa illa daiman nusra ya Allah iko pamoja na kina nani? Almu'minun. Kikubwa tufuate maagizo na utaratibu tuliowekewa na Allah azza wa jalla. Haya majadiliano yalijiri wakati gani? Dhakara ulama fi hadha aqwalan, wanazuoni katika hili wametaja kauli kadhaa, lakini mashuhuri zinazotajika ni kauli mbili. Kauli ya kwanza wanasema haya mahojiano au majadiliano yalijiri baadama kasara Nabiyullahi Ibrahim al-asnam wa qabla an yuhraqa fi an-nar au qabla an yulqa fi an-nar. Haya yalitokea baada ya Nabiyullah Ibrahim kuvunja vunja yale masanamu. Tunakumbuka kisa ni maarufa na habari zimeelezwa kwa mapana ndani ya Qur'an kwenye zaidi ya sura moja, zipo kwa mukhtasar katika suratu Safat, bitafsil katika suratul Anbiya, katika suratul Almu'minun pia imegusiwa gusiwa. Tunakijua kisa Nabiullah Ibrahim alikuwa anawalingania watu ambao wamekubuhu na kubobea katika ushirikina, bali tunaijua tarehe kwamba baba yake Azar alikuwa ni mtengenezaji wa masanamu. Kwa hiyo kaavizia siku hiyo watu pale wametoka kwenda kwenye sherehe zao, idi zao, kaingia kwenye jumba lao la ibada, vunja vunja masanamu. Wazee wamerudi wakasema, hapa kisirani ni Ibrahimu tu ndiye muhusika. Yamejiri yaliyojiri, lakini mwisho wa siku akaamua huyu adhabu yake ni kumchoma kwa moto mkubwa ambao haujawahi kuwashwa na hatujawahi kuona katika macho yetu. Wakati huo wanakusanya kuni na kuwasha moto, walimweka selo kizuizini. Baada ya kutoka, wakati anakwenda sasa kutumbukizwa katika moto, huyu Numrud ambaye ndio mfalme wa watu wa batil akaomba kukutana na huyo Ibrahim. Ni kijana gani, ana kisirani gani, amekuja na imani gani? Ndio ukajiri huu mjadala, lakini mwisho wa siku kashindwa. Aliposhindwa akaona atumie tu nguvu zake, haya rusha katika moto. Tutakuja kuona mjadala jinsi ulivyojiri. Hapa tunaangalia muda gani mjadala huu ulifanyika. Kwa hiyo kauli ya kwanza inasema ni baada ya kuvunja masanamu kabla ya kurushwa kwenye moto. Kauli ya pili inasema ni baada ya kutoka salama kabisa kwenye ule moto. Na hii ilikuwaje? Kuna ukame ulitokea baada ya kuwa imeshajiri ya kuvunja masanamu, wamekoka moto, wamemtumbukiza, lakini hakuungua, maisha yakapita. Kikaja kipindi cha ukame katika mji wa Babil, ndio hiyo Babilioni, eh? Na Numrud alikuwa na kawaida ya kuweka hazina kubwa sana ya chakula kama mfalme, lakini akaifanya kuwa ni fursa kuwauzia watu chakula.
Na hapakuwa na sehemu nyingine ya kwenda kupata huduma hiyo zaidi ya hiyo sehemu moja. Na mtihani mkubwa, ili uuziwe unaulizwa maswali, man rabbuka, Mola wako ni nani? Ukisema Mola wangu ni wewe Namrud, utauziwa chakula. Ukitaja Mungu mwingine, katafute chakula kwa huyo Mungu wako. Watu wanapita wanapita, kila anayeulizwa man rabbuka anamtaja wewe Namrud, man rabbuka, wewe Namrud, mpaka akafika Nabiullah Ibrahim. Man rabbuka, Mola wako nani? Ndio kajiri huu mjadala, rabbi alladhi yuhyi wa yumit, ila akhiri alaya, kama tutakavyokuja kuona muda si mrefu. Kwa Nabiullah Ibrahim akanyimwa huduma, akaondoka kama amebeba mfuko hauna kitu, kila anayetoka pale anatoka na chakula, na nyumbani wanasubiri chakula. Anafika sehemu akaona hapa lazima nijiongeze, ile mifuko yake kama ni sulfate au nini, akajaza mchanga, angalau hata watoto wakati wananipokea waone nimekuja na kitu. Mama yao nitaongea naye kwamba hapa hamna kitu, ili ilikuwa ni kuwapumbaza tu watoto. Kafika katua ule mzigo wake wa mchanga, akajinyosha kidogo, akapata usingizi. Maana mwenye nyumba Bisara kuja kufungua akakuta ngano safi, hajawahi kuiona maisha yake yote. Nabiullah Ibrahim kabeba mchanga, lakini kilichofika nyumbani ni ngano. Akachukua ile ngano akakanda vizuri, akaoka mikate. Nabiullah Ibrahim kalala, anakuja kuamshwa, kaekewa sahani ya mikate mbele ya macho yake, uso wake na pua yake. Kuinuka tu hivi ananusa harufu ya mikate ikiwa bado ya moto moto. Mmetoa wapi hii mikate? Naye anashangaza. Basi kwenye ile ngano ulioleta. Iko wapi? Gunia ziko hapo ndani, ulileta kama mbili hivi. Na akaenda kufungua, kweli kakuta ngano safi. Akajua kwamba hii ni riziki itokayo kwa Allah azza wa jalla, inna Allah yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Kwa hiyo wapo walioeleza kwamba huu mjadala ulijiri kabla ya kutumbukizwa katika moto, na wapo waliosema ulijiri baada ya kutoka na kupitia majanga yote hayo, palikuja kipindi cha ukame kwa namna hiyo. Katika mambo muhimu kuyatambua kuhusiana na huyu Numrud, wanasema wanazuoni alaihim rahmatullahi ta'ala, aliletewa ujumbe mwingine wa kumlingania katika dawa, na akaambiwa ukisilimu utabaki na ufalme wako, lakini usiposilimu unatafuta vita na muumba wako. Yeye akaendelea kuwa mkaidi kwamba mimi ndiyo Mungu, mataka nisilimu niabudu Mungu gani tena? Inadi tu na ukaidi. Akakhiarishwa takriban kana mara tatu, akagoma. Kilichotokea siku hiyo, ameamka, anga yote hii imejaa mbu, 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 kiasi ya kwamba hata wakitazama juu ni wakati wa jua, lakini jua hawalioni, kile kiini cha jua hakionekani, mbu wametanda. Wale mbu walishambulia sana watu, walikuwa wanakula nyama za watu mpaka mtu anabaki mfupa. Mbu unaweza ukashangaa bana, mbu ana uwezo huo? Allah kamtaja ndani ya Qur'an akasema, inna Allah la yastahi an yadriba mathalan ma ba'udatan fama fawqaha. Na majeshi ya Allah ni mengi, wama ya'lamu junuda rabbika illa huwa. Kwa hiyo hapa Allah kamtumia kiumbe wake mdogo mbu kama jeshi kumuonyesha huyu mfalme kuwa uwezo wa Allah ni mkubwa na Allah anachokitaka kinakuwa. Isipokuwa Numrudi kilichomtokea yeye hajatafunwa. Kuna mbu mmoja aliingia kwenye tundu ya pua, alimsumbua yule mbu, akawa halali. Ili apate nafuu ni lazima apigwe nyundo kwenye kichwa chake, ndio kidogo anatulia. Kwa hiyo akawa mtu wa maana kwa Numrud ni yule ambaye atakuwa anamgonga gonga kichwa, ndio mtu wa thamani kwake. Halali, hapumziki, hana amani. Wanasema alidumu muda mrefu. Wapo waliosema miaka 400 na wapo waliosema siku 40 anateseka, baadaye akafariki kwa udhalili namna hiyo.
Ulikuwa ndio mwisho wa jeuri huyu ambaye leo tunakwenda kuona jinsi gani alivimbisha misuli yake, eti akidai kuwa na yeye ni Mungu. Allah anamsimulia Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam pamoja na umma wa Mtume Muhammad kwa ujumla, lengo likiwa ni mazingatio. Alam tara, je, hujaona ewe Muhammad? Na kuona huku ni kuona kwa kujua, kama vile Allah anamwambia, je, uliwahi kusikia kitu cha kustaajabisha na kushangaza duniani kushinda hiki ambacho nataka nikuelezee? Kwa hiyo huku kuona ndani yake kuna mshangao, lakini pia kuna kujuzwa, kupewa habari na taarifa. Alam tara ila alladhi haja Ibrahima fi rabbih, je, umeona ewe Muhammad habari ya kushangaza kushinda habari ya huyu ambaye haja Ibrahima fi rabbih, alijadiliana na Ibrahim kuhusiana na Mola wake. Mola wa nani? Mola wa Ibrahim. Taban Nabiullah Ibrahim amemfikishia da'wa, mimi Mola wangu ni Allah, na ndiyo Mola mlezi wa kila mmoja, na ndiye anayestahili kuabudiwa na kila mmoja. Kwa hiyo Nabiullah Ibrahim alimfikishia da'wa tauhid kwamba hakuna anayestahili kuabudiwa isipokuwa Allah, na yeye pekee ndiye anayestahili kuabudiwa pasi na kushirikishwa na yoyote na chochote kwenye ibada. Lakini huyu bwana akatunisha misuli, naye akataka kuingia kwenye malumbano ili tu athibitishe kwa jamhuri kwamba na yeye ni Mungu, kwa sababu aliwaaminisha watu hivyo. Alam tara ila alladhi haja Ibrahima fi rabbih, umeona kwa kusikia na kusimuliwa na kujua habari za kustaajabisha zaidi kushinda za huyu ambaye alijadiliana na Ibrahim kuhusiana na Mola wake. Kwa nini ameingia kwenye haya majadiliano? Alipata ujasiri gani? Allah anatuambia an atahu Allahu almulka, kwa kuwa tu Allah kampa ufalme. Aliingia kwenye majadiliano kuhusiana na upweke wa Allah na kuwa Allah ni mmoja, jambo ambalo liko wazi wala halihitaji majadiliano. Hata wale wanaoamini labda kwenye imani ya utatu, unakuta kuna vitu wanamtofautisha huyo wanamuita baba na hawa wengine ambao wanamshirikisha naye. Imani yao si sahihi, lakini kuna sifa za ziada wanampa huyo wanayeamini kuwa ndio mkubwa kuliko hawa wengine. Wa ila akili tu ya kawaida inakiri kuwa Allah azza wa jalla ni mmoja, hana mshirika, na mtu akilinganiwa katika hili ni sahali mno kulielewa. Kwa hiyo kiburi cha huyu bwana kilitokana na ufalme aliyokuwa nao, na Allah analibainisha hilo, an atahu Allahu almulk, e haja Ibrahim bisababi almulki alladhi atahu Allah fabagha wa tagha wa tajabbar wa takabbar. Ameingia kwenye malumbano na Nabiiullah Ibrahim na majadiliano kwa sababu tu ya ufalme aliyopewa na Allah azza wa jalla, ikawa ni sababu ya jeuri, ikawa ni sababu ya kiburi. Na hapa ni kama vile Allah anatubainishia kwamba miongoni mwa vitu vinavyopofusha mtu akashindwa kuiona haki ni uwezo na ufalme. Na siku zote ufalme unaambatana na uwezo wa mali, uwezo wa kifedha. Kwa hiyo viwili hivi, almalu washaraf, mali na heshima, ndio ufalme wenyewe, ni sababu kubwa sana ya kumfanya mtu aikatae haki, kwa sababu akikubali haki anatakiwa awe chini ya mwingine, na yeye anaamini kwamba yuko juu ya kila mmoja. Allah ametueleza bayana haya ndani ya Qur'an, akasema kalla innal insana la yatgha arraahu istaghna, mwanadamu anachupa mipaka pale anapojiona ametajirika mkwasi, hana uhitaji na wengine. Akiambiwa fanya hivi anasema mimi nina uwezo.
Usifanye hivi, mimi si kupewa maelekezo hayo, najiweza. Kwa hiyo hata sheria za Allah anazitunishia misuli. Kwa nini? Kwa uwezo aliopewa na Allah azza wa jalla. Nini kilimpoteza Firaun? Ufalme wake na uwezo wake, mpaka akawaambia watu wake, alaysa li mulku misr wa hadhihi al-anharu tajri min tahti afala tubsirun, mimi ndio mfalme wa Misri na mito mnaona inapita chini ya makasiri yangu, hamuoni nyinyi? Mimi ndiye ninayestahili kuabudiwa kwa ufalme wangu na uwezo wangu na maisha yangu ya fakhri. Fatagha wa bagha, naye akafikia wakati akajiita Mungu. Kweli ni ajabu kumuona maskini fukara eti naye anajeuri, ana kiburi. Hana sababu hata moja ya kuwa na kiburi. Maana kiburi pamoja na kuwa hakifai, lakini kina sababu zake, kwamba kwa hili inawezekana mtu akawa na kiburi japo atakuwa kwenye batil. Sasa fakiri maskini ana sababu gani ya kiburi? Na inawezekana sababu za kiburi ni tatu: elimu, mali, cheo. Mwenzangu na mimi, huna elimu, huna utajiri, huna cheo chochote, lakini kiburi kisirani kushinda maelezo. Unajitafutia moto wewe kwa gharama nafuu. Ndio maana katika watu ambao wamebashiriwa moto ni al-ailu almustakbir, maskini jeuri, maskini mwenye kiburi. Huyu naye kabashiriwa moto, kwa sababu hiki kiburi umetoa wapi? Angalau hawa wengine wana sababu, wataadhibiwa, lakini wanazo sababu. Wenye elimu wengine wana viburi kwa elimu zao, wenye mali wana viburi kwa mali zao, wenye nafasi na vyeo wana viburi kwa nafasi zao na vyeo vyao. Kwa hiyo pale Allah anapokukunjulia akakupa neema miongoni mwa neema zake, kuwa makini sana isije ikawa ni sababu ya wewe kupotea kama alivyopotea kina Firaun, kama alivyopotea Namrud. Lakini pia ukisoma kisa cha Qarun, kilichomwangamiza nini? Ule uwezo ambao ukafunguliwa na Allah azza wa jalla. Wa atainahu min alkunuzi ma inna mafatihahu latanuu bil'usbati ulil quwwa idh qala lahu qaumuhu la tafrah inna Allah la yuhibbul farihin. Akaendelea kunasihiwa, lakini mwisho wa siku akafanya kiburi. Qala inma utituhu ala ilmin indi. Mtume alayhi salatu wassalam katika vitu ambavyo anavitaja kwa tahadhari ni pamoja na cheo na mali. Akasema, ma dhibani jai'ani ursila fi ghanamin bi afsada laha min hirsi almar'i ala almali washarafi lidinihi, au kama qala alayhi salatu wasalam, mbuzi wawili au mbwa mwitu wawili wenye njaa walioingizwa katika zizi la mbuzi, zizi lisilokuwa na msimamizi. Madhara ya hawa mbwa mwitu wawili hayashindi, madhara ya hawa mbwa mwitu wawili kwa hao mbuzi hayashindi madhara ya mtu mwenye pupa ya mali na cheo kwenye dini yake. Nafikiri nimeeleweka. Mbwa mwitu wawili wenye njaa ukiwatia kwenye zizi la mbuzi, sidhani kama kuna mbuzi atatoka salama. Huyu anaweza akaliwa mguu, yule akaliwa shingo, huyu ili mradi tu kwa zile njaa zao watafanya uharibifu. Sasa uharibifu huu unaofanywa kwenye zizi la mbuzi na hawa mbwa mwitu wawili haushindi uharibifu unaofanywa kwenye dini na mtu mwenye pupa ya mali na pupa ya cheo. Na mifano si mnayo. Hata ukiangalia mizozo yetu humu misikitini wala haina mahusiano na dini, japo tunakutanishwa na dini. Kinachotusumbua sana, kama unabisha nyoosha kidole, kinachotusumbua sana vyeo, fulusi. Ndio sehemu ambayo tunakosania jamani. Hatukosanii kwengine kokote. Tukikosana sehemu nyingine rahisi sana kurudi pamoja, yanazungumzika. Lakini kwenye haya mawili tutatoana roho. Wengine wanasema tutarogana.
Kuna mmoja aliwahi kusikika juu ya mimbar anasema, mimi ndiwe imamu wa msikiti huu, imamu mkuu. Wewe ukija unataka kuswalisha, ruhusa, mimi wala sina shida na wewe, lakini kama unataka uimamu unitoe kwenye nafasi yangu, sitakuacha salama. Alafu akamalizia, mimi ni kwetu Tanga. Hake nitakuroga tu. Katuharibia watu wa Tanga huyu. Tunaonekana watu wa uchawi uchawi, washirikina washirikina, nasallallahu salama. Haya yote nini? Huyu nafikiri anapambania ile hadhi ya uimamu kwamba nipate fadhila ya kuswalisha. Hakuna kitu huko anapata nje ya dini, ndicho kinachomfanya anatisha watu vitisho vikubwa namna hii. Likulli umma fitna wa fitnatu ummati almal. Kila umma una fitna yake kubwa, na miongoni mwa fitna kubwa kwenye umma huu ni mali. Abu Ubaida ibn al-Jarrah alipokuja Madina kutoka Bahrain. Bahrain ulikuwa ni mji ambao unaishi labda majusi, na Mtume alayhi salatu wasalam aliingia nao makubaliano kwamba mtaishi kwa imani zenu isipokuwa mtalipa kodi aljizya. Sasa amekwenda Abu Ubaida ibn al-Jarrah kukusanya ile kodi, akaja nayo Madina kwa Mtume alayhi salatu wasalam, akaingia pale alfajiri. Watu wa Madina wakapata habari kwamba Abu Ubaida kaingia, ana mzigo wa kutosha, na mzigo wanufaika ni Waislamu. Al-Ansar wakasema, jamani, leo hakuna kukosa salatu alfajiri nyuma ya Mtume alayhi salatu wasalam, kuna mzigo ametua nao Abu Ubaida. Fawafau salat alfajiri ma'a an-nabii sallallahu alaihi wasallam, wakaja kuswali alfajiri na Mtume. Katika hali kama hii, inawezekana labda watu wanaishi mtaa ule, kuna msikiti wao, kwenye maisha ya kawaida wanaswali huko, labda walio Quba walikuwa wanaswali kule Quba, sijui walio wapi wanaswali huko, lakini kwenye hili wakaitana kiasi ya kwamba msikiti ukajaa. Mtume mwenyewe aliwaona akatabasamu, akasema, la'allakum sami'tum anna Aba Ubaida qadima bi shay'in. Kwa wingi huu nahisi kama vile mmepata taarifa kwamba Abu Ubaida kuna kitu amekuja nacho, ndio kilichowaleta kwa wingi huu, sio kawaida. Akasema, naam ya Rasulullah, ndio hivyo, tumekuja na sisi tupate mgao wetu. Bwana Mtume akawaambia, abshiru wa amilu mal faqra akhsha alaykum walakin akhsha an tubsata alaykum ad-dunya kama busitat ala man qablakum fatanafasuha kama tanafasuha fatuhlikakum kama ahlakatuhum. Pokeeni bishara kwamba kilichowaleta kipo na mtapata. Si mmekuja kuchukua mgao wenu kwenye kodi, mtapata. Lakini mimi kwenye maisha yenu hata ya baadaye sihofii ufakiri kwenu. Ufakiri sio changamoto. Ninachohofiwa au ninachohofia ni nyinyi kukunjuliwa dunia kama walivyokunjuliwa waliokuwa kabla yenu, mkawa sasa mnashindana kwenye kuitafuta na kuipambania dunia kama walivyokuwa wanashindana waliokuwa kabla yenu. Fatuhlikakum kama ahlakatuhum, kitakachotokea dunia itawaangamiza kama ilivyoangamiza waliokuwa kabla yenu. Ndio hali ambayo tunaiishi hivi sasa kupitia pesa, na ndio dunia yenyewe. Ndugu anamkataa ndugu yake, ndugu anamfanyia vitimbi ndugu yake, ndugu anakosana na ndugu yake, ndugu anamuua ndugu yake. Waliokuwa kabla yetu waliingia kwenye mitihani hiyo, walifikia kuuana hasa kwa sababu ya dunia. Na tumekisoma katika Suratul Baqara kisa kilichotokea wakati wa Nabiiullah Musa kinachohusisha tukio la ng'ombe wa njano. Ni kwa nini yule ng'ombe alihitajika ili achinjwe? Kwa sababu kuna mtu aliuawa, na wanaeleza wanazuoni aliyemuua ilikuwa ni tamaa ya kurithi. Kifo chake kilipokuwa na utata, Banu Israila pamoja na ukaidi wao wakasema, kwenye hili twende kwa Musa atupe mwongozo, angalau tujue muhusika mwenye hatia kwenye hili ni nani. Nabiiullah Musa akamwambia, idhbahu baqara, Chinjeni ng'ombe. Wanasema atatakhidhuna huzwa, wacha maskhara Musa. Sisi tumekuja kuna mtu kauliwa, wewe unataka tena tukauwe kitu kingine. Kama mtaki nendeni, hakuna namna. Ng'ombe wa namna gani? Kisa kinajulikana. Wakahoji hoji, mwisho wa siku akawa ni baqaratun safra. Allah anasema faqulna dhribuhu biba'dihha kadhalika yuhyi Allahu al-mauta wa yuriikum ayati. Ng'ombe kachinjwa, kachukuliwa kipande cha nyama, akapigwa yule aliyekufa, akarudi hai. Umeuliwa na nani? Na fulani, akafa tena. Wakawa washamjua mbaya. Kwa ajili ya kulipunguza hilo, watu wasiuane kwa tamaa za kurithi, sisi tukawekewa utaratibu kwamba miongoni mwa vizuizi vya kurithi ni kuua. La yarithu alqatilu almaqtula, ukimuua yule ambaye unamrithi, madamu wewe ndiye uliyemuua, hutaingia katika urithi wake. Hii ni mani min mawani alirthi, ni kizuizi miongoni mwa vizuizi vya kurithi. Baba yako Allah amemfungulia mgonjwa taabani, anasema huyu mzee ni wa nini tena anatuzuia kutumia? Daktari, piga sindano mzee atuondokee ili tuwahi kurithi. Wewe sio daktari, lakini ndio umetoa idhini na ni mtoto, wewe hurithi. Wa illa, pamoja na uwepo wa hiki kizuizi, wapo watu wanawaua warithi wao ili wapate kuwahi kurithi. Wapo na wanadamu washaamua kwenda kinyume na sheria, wanaua kwa namna za sirisiri na baadaye wanakwenda kudai haki yao ya mirathi. Lakini shar'an, kwa mujibu wa sheria ya Allah azza wa jalla, ukifanya hivyo unatoka kwenye listi ya wale ambao ni warithi biitifaqi ahli ilmi, kwa maafikiano ya wanazuoni. Kwa hiyo Mtume alayhi salatu wasallam anasema siogopi kwenu ufakiri, lakini naogopa nyinyi kufunguliwa dunia mkawa mnashindana kuikusanya kama walivyokuwa waliokuwa kabla yenu. Kitakachotokea itawaangamiza hii dunia kama ilivyoangamiza waliokuwa kabla yenu. Jamani, dunia sasa tunayoishi, watu wakiamua kupata vyeo na nafasi wako tayari kufanya chochote. Nieleweke hivyo, wako tayari kufanya chochote ili mradi wafike pale ambapo wanataka kufika. Na wale ambao hawajafika hapo na wao wanataka wafike. Wale waliofika walikuwa tayari kufanya chochote ili wafike, na wale ambao wanatamani kufika na wao wako tayari kufanya chochote ili wafike. Hii haihitaji sherehe kubwa. Ukiangalia dunia nzima inapita katika mapito hayo, na kila siku tutasikia maajabu yanayoonyesha hirsi za watu kufika zile nafasi za juu. Kwa hiyo ala kulli hal, Allah anatubainishia hapa kuwa sababu iliyompelekea huyu bwana kutunisha misuli na kuingia kwenye majadiliano, an atahu Allahu almulka, ni kwa vile Allah azza wa jalla kumpa ufalme. Kwa hiyo ufalme aliopewa na Allah azza wa jalla ikawa ni sababu ya kiburi, ikawa ni sababu ya jeuri, akamsahau hata yule aliyempa ufalme kuwa ni Allah. Baada ya kufikishiwa da'wa ya kumwamini na kumkubali Allah, akawa mkaidi, akajiona kuwa yeye mwenyewe ndiye Mungu anayestahili kuabudiwa na anaweza kuyafanya kwa imani yake yale ambayo yanafanywa na Allah azza wa jalla. Wa fi hadha dalala, na katika hili kuna dalili na ushahidi, anna almulka min Allah, kwamba ufalme unatoka kwa Allah. Mfalme yoyote awe Muislamu awe kafiri, aliyempa huo ufalme nani? Ni Allah. Huyu Numrud alikuwa ni mu'min, kana kafiran, huyu alikuwa ni kafiri, lakini Allah hapa anasema na kubainisha kuwa yeye ndiye aliyempa ufalme. Wenyewe wanasema uongozi unatoka kwa Mungu. Naam, ni lugha sahihi, lakini pia inatakiwa ieleweke. Uongozi unatoka kwa Mungu na uongozi pia ni mtihani. Sio kwamba kila aliye kiongozi ana uhalali wa kufanya chochote madamu eti ikapewa nafasi hiyo na Mungu. Haina maana hiyo. Kila kitu tumepewa na Mungu.
Lakini je, Allah aliyetupa kila kitu katupa uhuru wa kufanya kila tunachotaka? Katupa utaratibu. Huu ufalme uliopewa ukiutumia vizuri ukamridhisha Allah, hakika umefanya kheri kubwa sana, na nafasi yako mbele ya Allah ni kubwa mno. Umepewa ufalme, mamlaka, ukayatumia vizuri, hakika umefanya kheri kubwa. Na ili uamini hilo, ikumbuke ile hadithi ya watu saba. Sab'a yudhilluhumullahu fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluhu. Wa kwanza nani? Al-imamu al-adil, imamu mwadilifu. Imamu huyu aliyetajwa hapa ni kiongozi. Number 1 ndiye anaingia, kiongozi mwadilifu. Kwa hiyo mamlaka uliopewa ukiitumia vizuri, fa anta ala khair. Kama utaitumia vibaya, fa anta ala shar, basi utakuwa umeangamia na utakuwa umeangukia pua. Mmoja katika masahaba alikuja kwa Mtume alayhi salatu wassalam kama vile anataka uongozi, na Abu Dharr anataja sana kwenye hili. Bwana Mtume akamwambia, ya Aba Dharr, innaka dhaif wa innaha amana. Abu Dharr, wewe ni dhaifu, huwezi uongozi, na uongozi ni amana, na siku ya kiyama itakuwa khizyun wa nadama. Utadhalilika siku ya kiyama na utajuta. Nani atakayedhalilika na kujuta siku ya kiyama katika viongozi? Ni yule ambaye kweli kaupata uongozi lakini hajautendea haki. Sijui zama hizi watu wanakimbilia utawala, uongozi na majukumu, wala sio kwa pupa ya kutenda haki. Wengi kwa pupa ya kunufaisha nafsi zao, kujaza matumbo yao. Nasallallahu salama. Qul illahumma malikal mulki tu'ti al-mulka man tasha wa tanzi'u al-mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadika al-khair innaka ala kulli shay'in qadir. Allah azza wa jalla ndiyo malikul mulk, mfalme wa falme wote, anampa ufalme amtakaye, anamvua ufalme amtakaye, anampa izza na utukufu amtakaye, anampa udhalili kadhalika amtakaye. Fal amru kulluhu biyadillah, mambo yote yako mikononi mwa Allah azza wa jalla. Bwana Numrud kapewa ufalme, ufalme wake ikawa ni sababu ya kiburi na jeuri. Tutakuja kuona huko mbeleni wafalme waliomiliki dunia kama tulivyotaja kwa mfano, ambao walifanya yale ya kumridhisha Allah azza wa jalla na walitumia mamlaka waliopewa katika kuihudumia jamii billati hiya ahsan, kwa namna nzuri. Labda niwagusie tu kwa mfano Dhulqarnain tumemtaja pamoja na Nabiullahi Suleiman ibn Daud. Ukija katika Suratul Kahfi, Allah anatueleza habari za Dhulqarnain alipofika kwenye ule mji ambao Yajuj wa Majuj wanasumbua watu wa kule, wakamuomba awatengenezee ukuta iwe ni kizuizi baina yao na shari za Yajuj wa Majuj. Wakamwambia, fahal naj'alu laka kharja ala an taj'ala bainana wa bainahum sadda, tutakupa kitu chochote. Kama vile walitaka kumwajiri mfalme huyo, kuonyesha kwamba kuna kazi tunaomba utufanyie, lakini sio bure, kuna kitu tutakupa ukitufanyia kazi hii. Alisemaje? Alisemaje Dhulqarnain? Taka mmoja asomee angalau hiyo aya. Qala ma makkanni fihi rabbi khair. Mimi tayari niko kwenye nafasi nzuri jamani. Ninachotaka kwenu sio pesa, fa'inuni biquwa, nguvu kazi watu. Mimi hayo masurufu sijui bakshishi siko huko. Fa'inuni biquwa aj'al bainakum wa bainahum radma.
Matumizi mazuri ya mamlaka haya sio kupora, ni kuhudumia jamii. Ukija kwa Nabiiullah Suleiman, nafsu shay, tutakuja kutaja kwa wakati huo bishai'in min at-tafsil insha Allah taala. Kwa hiyo Allah anapokupa mamlaka, nafasi, unatakiwa utumie mamlaka hiyo na nafasi hiyo vizuri katika kuhudumia jamii kwa mujibu wa nafasi ulio nayo. Usiitumie nafasi yako kuikandamiza na kuidhulumu jamii, utakuja kujuta yaum al-qiyama. Alam tara ila alladhi hajja Ibrahima fi rabbih, je, umeona jambo la kushangaza ewe Muhammad kushinda hili la huyu bwana aliyehojiana na Ibrahim kuhusiana na Mola wake? An atahu Allahu almulk, na kaingia kwenye haya majadiliano kwa kuwa tu Allah amempa ufalme, ikawa ni sababu ya kiburi na jeuri. Idh qala Ibrahim rabbi alladhi yuhyi wa yumitu qala ana uhyi wa umit. Leo tusimamie hapa. Kama vile Numrud alimuuliza Ibrahim, unalingania kumwabudu Mola mmoja, huyu Mola wako ni nani? Ana nini? Qala Ibrahim, pale aliposema Ibrahim kama vile anajibu swali aliloulizwa na Numrud kuhusiana na Allah, ambaye Nabiullah Ibrahim alikuwa anamlingania Numrud kumwamini Allah. Idh qala Ibrahim, aliposema Ibrahim kumjibu Numrud, rabbi alladhi yuhyi wa yumit, Mola wangu mie ni yule ambaye anahuisha na anafisha. Mola wangu anahuisha na anafisha. Hii ni sifa miongoni mwa sifa za Allah azza wa jalla. Al-ihya wal-imata, kuhuisha na kufisha ni kazi ya nani? Ni kazi ya Allah azza wa jalla. Yeye ndiye anayetupa uhai, na ukifika mwisho alipotupangilia, yeye ndiye ambaye atatuondoshea huu uhai aliyotupa. Hili liko wazi kabisa. Na Nabiullah Ibrahim alianza naye kwenye kitu cha kawaida ambacho watu wanakikiri na wanakikubali. Leo hata asiyekuwa Muislamu ukimuuliza kaumbwa na nani, atasema Mungu. Mungu ndiye aliyemuumba. Inawezekana hiyo imani yake ya Mungu haiko sawa, lakini anakiri kwamba aliyemuumba nani? Mungu. Hata Makuraishi wakati huo Mtume analingania, wala hawakuwa na gogoro kwenye nukta hii. Wala in sa'altahum man khalaqahum la yaquluna Allah. Ukiwauliza ameumbwa na nani, watasema tu Allah. Kwa hiyo akaanza naye kwenye ile nukta ya kawaida ambayo wala haihitaji kutumia akili kubwa kuelewa. Rabbi alladhi yuhyi wa yumit, Mola wangu mie ninayekulingania umwabudu na umkubali umnyenyekee ni yule ambaye anahuisha na anafisha. Yuhyi fi'lu mudari, yumit fi'lu mudari, ni kitendo kinachoendelea, present tense. Hii ni kuonyesha kazi hii kwa Allah ni kazi endelevu, sio kwamba aliifanya alafu muda wake umeisha. Mpaka sasa wakati huu anazungumza Nabiullah Ibrahim, na mpaka wakati huu ambao tunasherehesha aya hii, Allah yuhyi wa yumit. Yuhyi wa yumit li'annahu huwa alladhi khalaqa al-mauta wal hayata. Allah ni mwenye kuhuisha na kufisha kwa sababu yeye ndiye aliyeumba uhai na ndiye aliyeumba mauti. Uhai ni kiumbe, kifo pia ni kiumbe. Na ndio maana siku ya kiyama, kwa sababu hamna kufa, watu wakiingia motoni, motoni Allah atulinde, peponi, peponi Allah atujalie min ahli aljanna. Huko ni abadan, milele. Kifo kitakuwa kimeenda wapi? Kifo nacho kitakufa. Kifo kitakufa. Naam, alhadithu sahih. Kifo kitaletwa katika muonekano wa kondoo mzuri, atawekwa baina aljannati wan nar. Wataitwa watu wa pande zote mbili, ya ahli aljanna, watainua vichwa vyao kuangalia kule ulikotoka wito, na wote wataona Ya ahla an-nar, na wao watainua vichwa vyao kuangalia ilikotoka sauti, wataambiwa hadha maut, huyu mnyama mnayemuona hiki ndio kifo. Kwa hiyo kifo kitachinjwa nacho kitakufa. Alafu wataambiwa ahlul janna khuludun, kaeni huko milele hakuna kufa. Wataambiwa watu wa motoni, kaeni huko milele hakuna kufa. Lakini katika hii dunia kifo kipo. Kama ambavyo una uhai, kubali, kataa, panda, shuka, siku moja utaondoka tu. Na katika sababu kubwa za kifo, nini? Watu wanafikiri kuumwa labda, ajali. Katika sababu kubwa za kifo ni uhai. Yaani ukiwa hai utakufa tu. Huo uhai wako ndio sababu ya kifo chako. Kwa hiyo usiangalie maradhi, sijui ajali, wewe utakufa hata bila hayo. Wal mautu wahidun wa in ta'addadat al asbab. Kwa hiyo kuhuisha na kufisha ni kazi ya Allah azza wa jalla. Na madamu tupo katika hii dunia tutaondoka. Kwa hiyo kitambulisho cha kwanza alichokitumia Nabiullah Ibrahim mbele ya Numrud kumweleza Allah ni nani, akamtajia sifa hii miongoni mwa sifa za Allah azza wa jalla, sifa alfi'liya, Rabbi alladhi yuhyi wa yumit, Mola wangu ni yule ambaye anahuisha, anatupa uhai, wa yumit, na anafisha. Sasa angalia mwehu huyu. Qala, akasema Numrud, ana uhyi wa umit, mimi pia nahuisha nafisha. Kwa hiyo kama unasema Mungu wako anafanya kazi hiyo, mbona hivi pia anafanya? Kwa hiyo mimi pia Mungu. Ndio anataka kusema hivyo eh? Na aliwaaminisha watu kuwa yeye ni Mungu. Kwa hiyo Nabiullah Ibrahim alipoanza kuleta hoja, naye akaanza kujibu hoja. Ndio mjadala wenyewe huu, alam tara ila alladhi hajja Ibrahima fi rabbih. Numrud anaambiwa Allah yuhyi wa yumit, anasema ana uhyi wa umit. Ukishasema ana uhyi wa umit, maana yake wewe umetangaza wazi kuwa nawe ni Mungu. Tayib. Numrud alikusudia nini aliposema ana uhyi wa umit? Na Ibrahim alikusudia nini aliposema rabbi alladhi yuhyi wa yumit? Ya Ibrahim hii tunaielewa. Alikusudia ule uhalisia tunaojua kwamba maisha yetu yanatoka kwa Allah na Allah ndo anajua mwisho wa maisha yetu, na mauti ya kila mmoja wetu yanapangwa na Allah. Lakini kuhuisha na kufisha alikokusudia Numrud, wameeleza baadhi ya wanazuoni kwamba baada ya kuyasema haya ili yathibitishe, alifanya kabisa au alieleza tu kwamba namna mimi kuhuisha na kufisha nitachukua watu wawili ambao nimewahukumu kifo, nitasema uwa huyu, acha huyu. Kwa niliyemuua nimemuua, ndio mmemfisha hivyo. Niliyesema aachwe kwa sababu kauli yangu ndio imetoka, ndio nimemuhuisha. Au wakataja kingine pia wanazuoni kwamba nitawashindisha njaa labda watu wanne, kiasi ya kwamba bila ya kupata kitu wanakufa. Nitawaita wawili, nitawapa chakula, itakuwa sababu ya uhai wao. Wawili nitawaacha bila chakula, watakufa. Kwa hiyo ana uhyi wa umit, kwa kufanya hivyo mimi pia nahuisha na nafisha. Kwa Nabii Ibrahim anataja msingi wa kitu. Numrudi alipokuwa haelewi, anataja sababu ya kitu. Anachomiliki huyu binadamu ni sababu tu, lakini hamiliki uhai. Na utaratibu wa sababu, inawezekana kitu kikafanyika kabla ya sababu, baada ya sababu, bila ya sababu. Na anayeweza kufanya hivyo ni Allah tu. Lakini wewe binadamu lazima ufuate utaratibu wa nini? Utaratibu wa sababu. Ndio maana kuna kunywa sumu, sijui kuna kujiua kwa kujipiga risasi, Kujirusha sehemu ya juu. Si unataka kujitoa uhai, unafanya hivyo. Na inawezekana ukayafanya hayo kama Allah hajataka usife pia. Lakini upande mwingine kila anayekufa anakufa kwa haya, hafi kwa haya. Kwa hiyo utakufa kwa ile namna aliyopanga Allah Azza wa Jalla. Numrud kaja kwenye sababu, alichokusudia Nabiullah Ibrahim ni asili ya kile kitu chenyewe tofauti na sababu. Qala ana uhyi wa umit. Wanasema wanazuoni, hoja ya Numrud kwa namna nyingine alikuwa sawa, lakini hakuwa sawa. Alikuwa sawa kwa maana gani? Yule ambaye unaweza kumuua, ukiacha kumuua, inaweza kutumika lugha hii kwamba umempa uhai, inaweza kutumika hiyo lugha. Mfano ukija katika Suratul Maida, Allah Azza wa Jalla wakati anazungumzia kisa cha wale watoto wawili wa Adam, Habil na Qabil, baada ya kuelezea jinsi ilivyojiri mpaka Allah akamleta yule ghurab, kunguru, akamfundisha muuaji namna gani ya kuzika. Aya inayofuata Allah anasema min ajli dhalika katabna ala bani israila annahu man qatala nafsan bighairi nafsin au fasadin fil ard fakaannama qatala an-nasa jami'a wa man ahyaha fakaannama ahya an-nasa jami'a. Kwa hiyo ukiacha kuua inatumika kwako lugha ya al-ihya, kwamba umemwachia mtu uhai wake. Huko ndiko alikokwenda Numrud, kwamba kama naweza kumuua huyu nikaacha kumuua, si nimempa uhai. Ukija kwenye kisa cha Firaun al-La'in, Allah anazungumza jinsi alivyokuwa anawatreat Banu Israili, yudhabbihu abnaahum wa yastahi nisaahum, anawachinja watoto wa kiume, wayastahi kwa tafsiri ya al-ihya, na anawacha hai watoto wa kike. Kwa kama vile amewapa uhai. Kilugha inaweza kutumika hivyo, lakini Nabiullah Ibrahim hajakusudia hilo, na tunaamini Numrudi inawezekana akaelewa kabisa, lakini kwa jeuri yake na kiburi chake akaamua apite mapito mengine. Kwa hiyo Nabiullah Ibrahim akakaza kidogo hoja, akakaza hukumu kwa maneno gani haya ambayo yanafuata, lakini leo tuishie hapa ili majlisi ijayo insha Allah taala tuone hoja alizoendelea nazo Nabiullah Ibrahim ni zipi, na je, kuendelea na hoja inamaanisha hii hoja ya kwanza imepata majibu na imebatilika? Hapana, lakini tutakuja kuyasema hayo bishai'in min at-tafsil katika majlisi ijayo insha Allah taala. Alam tara ila alladhi hajja Ibrahima fi rabbih, je, umemwona ewe Muhammad yule anayeshangaza katika mambo yake kushinda huyu ambaye alijadiliana na Ibrahim kuhusiana na Mola wake. An atahu Allahu almulk, kwa sababu tu Allah azza wa jalla anempa huyo bwana ufalme, ikawa ndiyo sababu ya kiburi, kusimama kidedea kumpinga Nabiullah Ibrahim na kupinga kumwabudu Allah, akaingia kwenye majadiliano. Idh qala Ibrahim, pale aliposema Ibrahim, kama vile ameulizwa na Numrud, Mola wako nani, ana sifa gani? Akasema rabbi alladhi yuhyi wa yumit, Mola wangu ni yule ambaye anahuisha na anafisha. Qala, akasema Numrud, ana uhyi wa umit, mimi pia nahuisha na mimi pia nafisha. Leo tukomee hapa, majlisi ijayo tutamalizia kama tulivyoahidiana kipengele kilichosalia. Tunamwomba Allah azza wa jalla tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Hadha wallahu ta'ala a'lam wa ala wa ahkam. Subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.